Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mheshimiwa msemaji wa Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa mshauri wa mufti wetu wa Tanzania Dr. Alhaji Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mheshimiwa mkurugenzi dawa na madrasa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri wilaya mkoa sijamuona, Mheshimiwa katibu wa wilaya, mjumbe wa baraza la mashehe wilaya, mashehe wa kata nyote, jumuiya zote mbili, Juvikiba mkoa, Juvikiba wilaya, Juwakita mkoa kama wapo na Juwakita wilaya, wazee wangu wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Bela, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu wa madrasa, majaji, nirejelee kusema tena salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa ya kwanza ni kumkaribisha mshauri wa mufti wetu wa Tanzania Alhaj Ismail Abdallah Daud, mwenyekiti wa Masjidi Suni Munge, ili aweze kutoa salamu. Moja kwa moja nipende kumkaribisha mzee wetu, mlezi wetu, mshauri wa mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, mzee wetu mzee Ismail Abdallah Daud, karibu ili uweze kuzungumza na hadhira iliyoko hapa. Karibu mzee wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa ni kiongozi mmojawapo mmeteuliwa na mufti wetu wa Tanzania kuja kuwa na sisi hapa wa Dodoma kukaa vizuri. Maana yake ushauri huo amenipa na ushauri mimi nawapa ni kwamba tushikamane katika jambo kama hilo ya leo. Jambo kubwa sana limefanyikiwa. Mimi nimefurahi sana kwamba kuna kitu kama hiyo ya hafla kama ya Qur'ani, ni jambo kubwa sana. Huku nyuma tulikuwa nafanya sana hiyo, lakini ilipuzwa sana kwa sababu nyingine hatujui, lakini ilifanyika. Sasa imezinduliwa hapa, hilo jambo kubwa sana, ili iendelee kila mwaka. Mimi nasema katika jambo hili kama tuwe na mshikamano katika jambo hilo, tuwe na umoja. Nawapongeza watu wote waliofanya jitihada ya kufanya jambo hilo la leo. Ni jambo kubwa sana, ninaona na kuna gharama kubwa sana imefanyika, na Jambo hili hatuwezi kufanya na mtu mmoja. Bila shaka mmeungana, mmeshirikiana na mmeleta matunda kama haya leo. Inanipa moyo mimi, hata mimi, kwamba sisi tuendelee namna hii kote kote katika mkoa wetu wa Tanzania, Dodoma hapa, sio Dodoma tu, katika wilaya zingine zifanyike. Jambo la mwisho kabisa, bila kupoteza muda, nasema kwamba asanteni sana, mmenipa heshima hiyo kualikwa katika jambo hili la hapa. Naombeni nyie kuniombea dua kwa ajili yangu, kwa ajili ya afya yangu na familia yangu. Sina zaidi ya kusema kuliko haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambie mzee wetu jazakallahu khaira, tumwambie tena jazakallahu khaira, tumwambie tena jazakallahu khaira. Na sisi mzee wetu tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya iliyokuwa njema ili uweze kuendelea kuitumikia dini yetu hii ya Kiislamu. Na baada ya mzee wetu kutupa nasaha zake, sasa niombe kwa mara nyingine nimkaribishe msemaji wa shekhe wa mkoa ili naye aweze kutoa salamu za shekhe wetu wa mkoa. Na leo kidogo tutakuwa tumeenda tofauti kidogo, lakini tuvumiliane hivyo kwa sababu msemaji wa shekhe wa mkoa ana kazi nyingine. Kwa hiyo baadaye utashangaa kuna wengine watakuwa wanazungumza kidogo, lakini kanuni huwa shekhe wa mkoa akizungumza basi kunakuwa hakuna mazungumzo mengine tena. Lakini leo kidogo akizungumza basi anaweza akapatikana mazungumzo mengine kama yatakuwepo. Karibu Sheikh Ahmad Said ili uweze kufikisha salamu za shekhe wetu wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na baada ya kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana hapa katika jambo kubwa sana, jambo la Qur'an, kitabu ambacho ndio mwongozo wa Waislamu kote duniani. Na tumekutana leo kwa mara nyingine tena baada ya kukutana mwaka jana katika jambo kama hili la mashindano ya Qur'an ambayo kuandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Dodoma mjini. Sheikh wa mkoa kwanza Alhaji Dr. Sheikh Mustafa Rajab Shaaban anawapa salamu nyote ambao mmehudhuria hapa na yuko pamoja nanyi, lakini ametoa salamu nyingi sana kwa wale ambao wameandaa jambo hili, nao ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya, na kuwaomba kwamba jambo hili liendelee na lifanyike kwa mara nyingine tena mwakani katika ushirikiano mkubwa wa maimamu wote, katika ushirikiano mkubwa wa taasisi zote na kwa ushirikiano mkubwa wa mashekhi wote, ili liweze jambo hili kuwa jambo ambalo kwa Dodoma lichukue sura mpya na kubwa zaidi, kama ambavyo mashindano mengine ya Qur'ani yanavyochukua sura kubwa sana katika mikoa mingine. Lakini amempongeza sana Kamanda Bashiri, mwenyekiti wa wilaya, pamoja na jopo lake, akiwa na shekhe wa wilaya pamoja na wajumbe wote, ikiwemo mkurugenzi wa dawa, kwa kazi kubwa hii ya maandalizi mpaka kufikia hapa, na amewapongeza na kuwataka wazidi kukaza kiatu vizuri ili jambo hili lizidi kuendelea na kubwa zaidi, baadaye liwe kubwa zaidi katika mkoa wa Dodoma.
Bila ya kuwasahau wasomaji wa Qur'ani ambao watasoma hapa na majaji. Sheikh wa mkoa yuko pamoja nanyi na anawatakia kila la kheri katika mashindano haya makubwa ya Qur'ani, wasomaji pamoja na majaji, kwa kuamini wasomaji watasoma vizuri na wamejipanga vizuri, na majaji watatoa hukumu nzuri, hukumu ambayo ni ya haki, usawa na uadilifu. Lakini shukurani nyingi za pekee amezitoa kwa mshauri wa Mufti Alhaji Ismail Abdallah Daudi, mwenyekiti wa taasisi ya Sunni Muslim Jamaat ambayo inajulikana msikiti wa Nunge, kwa kukubali kuhudhuria katika jambo hili. Haji Ismail Abdallah Daudi, Sheikh wa mkoa, Sheikh Mustafa, anakushukuru sana na amefurahika mno na anakuombea Mungu sana, kwa sababu anajua juhudi zako, anajua namna unavyojitoa na kujitolea katika mambo ya Uislamu na kuwahudumia Waislamu. Na kazi hii anasema hukuanza wewe baada tu ya kuteuliwa kuwa mshauri wa Mufti. Kazi hii anasema Sheikh wa mkoa umeianza kabla ya hapo, na umeirithi kazi hii kutoka katika nyumba yenu, kutoka kwa wazazi wako. Hivyo yeye binafsi anakushukuru kwa namna unavyojitoa na namna unavyojitolea toka miaka hiyo. Anakumbuka uliwahi siku moja kusema kwamba shekhe wa mkoa aliyemtangulia yeye, Shekhe Ali Hamisi Liembe wa Mpwapwa, alivyokuona namna unavyowatumikia Waislamu alikupa jina. Mimi sitaki kulitaja jina, lakini wewe mwenyewe unalijua. Lakini alikupa jina kwamba wewe ni mtumishi wa Waislamu, almarhum Shekhe Ali Hamisi Liembe alikupa jina kubwa sana baada ya kuona juhudi zako na namna unavyojitoa kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu na Uislamu. Nyumba yako, duka lako imekuwa ndio kimbilio kubwa, anasema la wasomaji, la wanafunzi, la maimamu, la mashekhe. Na hili sio anazungumza shekhe wa mkoa tu, hata mimi na hawa wenzangu waliopo, mkurugenzi wa dawa na wengine, wanajua kwamba kimbilio letu maimamu, kimbilio la walimu na kimbilio la sisi wanafunzi ni nyumbani kwa Alhaji Ismail Abdallah Daudi. Nakumbuka hata shekhe wa mkoa amewahi kusema, yeye mwenyewe anasema wakati anakwenda kusoma Libya, ulimwezesha ili aende akasome vizuri kwa kumpa pocket money nzuri ya kuweza kutumia atakapokuwa huko. Ndiyo maana nikasema Sheikh wa mkoa anasema hizi ni juhudi umekuwa unazifanya toka hapo zamani na sasa zimezidi zaidi, na kwa sababu ya juhudi hizi ndiyo maana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekuteua wewe kuwa mshauri wake. Na kumesemwa hapa kwamba msikiti huu ni msikiti wa siku nyingi, zamani ulikuwa ni mdogo, sasa hivi unajengwa ghorofa na kuna nyumba imenunuliwa kwa milioni 10 na wamekwisha toa milioni 3, bado milioni 7. Lakini pamesemwa kwamba kwa kuhudhuria kwako leo hapa kuna mambo matatu wamekupa. La kwanza, tayari mwenyekiti wa halmashauri amekushukuru, lakini la pili, wewe kuwa vile vile mshauri wa ujenzi huu unaoendelea, kwa sababu umekuwa na experience ya siku nyingi sana katika ujenzi wa misikiti. Una experience ya Alhaji ya siku nyingi katika ujenzi wa misikiti, hivyo si vibaya leo wewe kutamkiwa na viongozi wa msikiti Kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wazee wa msikiti na washauri wa msikiti wa Muqaddam hapa Chang'ombe, na mimi naamini moja kwa moja heshima hii utakuwa umeipokea na umeikubali. Lakini umesikia ahadi iliyotolewa, ahadi iliyotolewa na mwenyekiti wa baraza la BAKWATA wilaya mjini, maimamu wote na walimu wote wa madrasa na mashehe wa kata na baraza la mashehe wilaya na makatibu wao na wanafunzi wao na wenye viti wao wamekuahidi hapa kupitia kauli ya mwenyekiti kwamba tarehe 13 wataungana na wewe katika maulidi ambayo itasomwa katika msikiti ambao uko chini yako, msikiti wa Nunge Sunni Muslim Jamaat. Wote hawa watakuja kukuunga mkono katika maulidi hiyo. Hii ni kuonesha mapinduzi makubwa kabisa ambayo yanaendelea katika mkoa wa Dodoma na kuonesha kwamba jitihada zinazofanyika kati yako na Sheikh wa mkoa katika kuwaunganisha Waislamu kuwa pamoja, kuondoa tofauti zao na kujenga ushirikiano na kukaa kwa pamoja na kuelewana, kupatana na kuheshimiana ili kuuendeleza Uislamu na Waislamu na kuutumikia Uislamu na Waislamu katika mkoa huu wa Dodoma. Ahadi hii mimi naamini tayari imeshatekelezwa na maimamu wote wengi wako hapa na masheikh wa kata wengi wako hapa na walimu wa madrasa wengi wako hapa, wameipokea, na siku hiyo utawaona na watakuwa mstari wa mbele kabisa katika maulidi ile ya Nunge, ili kuona kwamba tunajenga umoja wa Waislamu mkubwa katika mkoa wa Dodoma, tunajenga mshikamano mkubwa, tunajenga mapenzi makubwa kwa Waislamu. Sheikh wa mkoa hana mengi sana, anawatakia wasomaji wote kila la kheri na anawatakia wote mliohudhuria katika mashindano haya pamoja na kina mama wote kila la kheri katika mashindano haya. Alhaji Ismail Abdullah Daudi mwisho kabisa ametuomba tumwombee Mungu, tumfanyie dua yeye pamoja na familia yake. Na sisi tunasema hatuna cha kukulipa kwa kufika kwako hapa, isipokuwa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aimarishe afya yako wewe pamoja na familia yako, aimarishe kazi zako za biashara zako, azitie baraka, kwa sababu sehemu kubwa ya mapato yako unayatumia katika Uislamu na Waislamu. Inshallah na Mwenyezi Mungu na yeye atakulipa kila la kheri. Narudia tena kusema Sheikh wa mkoa wa Dodoma Alhaji Dr. Sheikh Mustafa Rajab Shaban, nadhani tu yuko safari na najua yuko safari. Lau angelikuwa si hayuko safarini leo hapa ungekaa naye na ungekuwa naye, lakini upokee udhuru huo, na nyote mliohudhuria mpokee udhuru huo kwamba yeye yuko safarini Dar es Salaam. Baada ya hapo sasa tusome Alam Nashrah moja kwa kumwombea Alhaji Ismail, Mwenyezi Mungu aimarishe afya.